Moja kati ya siku ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana na wananchi Da Young African ni siku ya leo, ambapo tayari kikao kimeshakaa kuhusiana na ujenzi au ukarabati wa uwanja mpya wa Da Young African. Da Young African ambayo imeplani kuweka makazi yao mapya na kujenga uwanja wao mpya kupitia Rais GSM ambaye ni tajiri wa Da Young African ambaye amesimamia hili swala. Sasa leo Da Young African tayari wametoa picha za muonekano mpya wa uwanja wao wa kisasa. Sasa hizi ndizo taarifa ambazo tunakuletea ambazo wamezungumza kwenye hicho kikao. Engineer Hersi amezungumza, lakini pia GSM pia naye amezungumza kuelekea uzinduzi wa uwanja huo na ujenzi wa uwanja huo. Sasa twende tukaangalie kipi kimezungumzwa, lakini pia wewe unayetuangalia kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Young African imeendelea kuonesha dhamira ya maendeleo baada ya kuonesha muonekano wa kisasa wa uwanja mpya unaotarajiwa kujengwa kwa ajili ya klabu hiyo, na ikumbukwe kwamba Young African endapo watakamilisha mradi huu, basi wataendelea kujipigia hela kwenye uwanja wao wa nyumbani, na mradi huo mkubwa unataraji kuwa sehemu ya mipango ya muda mrefu wa kuiboresha Yanga katika sekta ya miundombinu na kuongeza hadhi ya klabu ndani na nje ya Tanzania. Mashabiki wa Young African wamepokea kwa furaha kubwa picha ya maelezo ya muonekano wa uwanja huo, huku wengine wakieleza kuwa hatua hiyo ni ishara ya maendeleo makubwa kwa timu yao ya wananchi. Sasa kama unavyoona hapo, ndivyo ambavyo muonekano wa uwanja wa Young African unatarajiwa kuwa. Sasa hapo bado hujakamilika. Je, ukikamilika utakuwa ni uwanja gani? Sasa kuelekea video hii, wananchi wamekuwa wakiachia komenti nyingi sana. Wewe kama mwana Yanga, achia comment hapo chini, unazungumziaje kuhusiana na hali ya uwanja ya timu ya wananchi? Achia comment hapo, lakini pia tunaenda kuangalia Engineer Hersi ambaye amezungumza kwamba punde si punde uwanja utatamatika na mambo mazuri yatakuwa kwa wananchi. Na GSM ana maneno mengi ambaye amezungumza tu kwamba tayari Young African wameshaanza kuplani na plani zimeshaanza kufanya kazi, saini tayari, hivyo basi wanasubiria tu ukarabati na kukamilika kwa miundombinu hii. Sasa endapo Young African watakamilisha, basi itakuwa ni klabu ambayo imekamilisha uwanja wa kisasa zaidi hapa kwenye ligi ya NBC Tanzania, na lengo ni kuimarisha klabu ya Young African kimiundombinu, yani muonekano wa nje ya nchi na ndani ya Tanzania. Sasa haya na mengine mengi utayapata hapa hapa Tubone Media, ambayo itakuwa yanaendelea kuhusiana na ujenzi huu wa kiwanja cha Young African. Wewe kama mwananchi, wewe kama mwana Yanga, hakikisha unapita kwenye hii video bila kulike. Hakikisha umelike na umeshare au umeachia comment hapo. Tukutane kwenye comment. Wewe kama mwananchi unasemaje baada ya kuona muonekano mpya wa uwanja wa Young African? Tukutane kwenye comment. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.